Ndugu wananchi.
Uteuzi na mabadiliko ya viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu amehamisha majukumu ya sekta ya habari kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Maluko Kabudi, mbunge, ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Jerry Silaa ameteuliwa kuwa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia. Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro ameteuliwa kuwa Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni ameteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Lakini tukienda mbele zaidi hapa, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kashambwa Kijazi, mbunge, ameteuliwa kuwa Waziri wa Mifugo na Uchukuzi. Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, mbunge, ameteuliwa kuwa Waziri wa Ujenzi. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa ameteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Bwana Grayson Msigwa ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali. Dr. James Henry Kilabuko ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera na Bunge, Uratibu. Dr. Stephen Justice Nindi ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo anayeshughulikia masuala ya ushirika na umwagiliaji. Dr. Suleiman Hassan Serera amehamishwa kutoka Wizara ya Kilimo kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara. Aidha, Balozi Dr. Simbachawene atapangiwa kituo cha kazi. Profesa Mohamed Yusuf Janabi ameteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya afya na tiba. Aidha, pamoja na nafasi hiyo, Profesa Janabi ataendelea kuwa mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Muhimbili. Bwana Anderson Gukwi Mutatebwa ameteuliwa kuwa balozi, atapangiwa kituo cha kazi. Bwana Vare Matinyi ameteuliwa kuwa balozi, atapangiwa kituo cha kazi. Kamishna wa polisi Zanzibar CP Hamad Hamis Hamadi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Kamishna wa polisi CP Susan Kaganda ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Bwana Tobias Makoba alikuwa msemaji mkuu wa serikali, ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Uapisho wa viongozi walioteuliwa utafanyika Ikulu ndogo Tunguu, Zanzibar tarehe 10 Disemba 2024 kuanzia saa 5 asubuhi. Imetolewa na Sharif B Nyanda, mkurugenzi wa mawasiliano, Rais Ikulu. Mimi ni John Mwonga.